Tanzania inatarajiwa kupokea kundi jipya la mabasi yaendayo kwa haraka almaarufu kama mwendokasi yanayotumia gesi, hatua ambayo itaifanya Tanzania kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya usafiri Afrika Mashariki. Kuletwa kwa mabasi hayo ya mwendokasi yanayotumia gesi ni sehemu ya mpango mpana wa Tanzania wa kuboresha miundombinu yake, hasa jijini Dar es Salaam ambapo ndio kitovu kikuu cha biashara cha taifa. Hii ni hatua kubwa kwa Tanzania kwenye sekta ya usafiri, kwani hadi hivi sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili jijini Dar es Salaam unaohusisha loti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Loti ya kwanza inahusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 20.3 kutoka Mbagala hadi mzunguko wa bandari uliopo eneo la Bendera Tatu, Bendera Tatu hadi Kariakoo, Sokoine hadi Zanaki, barabara ya Kawawa hadi Magomeni na barabara ya Chang'ombe hadi barabara ya Kilwa. Loti ya pili inahusisha ujenzi wa majengo ikiwemo vituo viwili, yadi moja na vituo vya kulishia yani feeders stations vinne vikiwa tayari vimekamilika. Vile vile loti ya tatu ya ujenzi wa barabara inayoishia Gongo la Mboto yenye urefu wa kilomita 23.3 unatekelezwa na utakapokamilika utapunguza msongamano na hatimaye kuchochea ukuaji wa uchumi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Bi Mkubwa yupo kazini. Ndiyo, Bi Mkubwa yupo kazini.